Kujirekebisha, tutakwenda kupiga kura na hatutawachagua. Sasa fikiria hilo lingetokea na vyama hivi vya upinzani tulivyo navyo leo, nchi itakwenda wapi? Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kusema kwamba kulikuwa na umuhimu wa kupandisha hadhi huo upande mwingine. Sasa kwa nini natoka? Maana nimekwenda na nia njema kabisa. Na sikuwa mtu ambaye nimetumwa na CCM kwamba nenda huko. Nimeenda mwenyewe kwa nia hiyo njema. Lakini kufika huko, ndugu zangu, nikakuta ni kitu hakiwezekani. Maana ili uweze kuwasaidia kunyanyuka ni lazima wawe tayari kupokea ushauri na muende pamoja. Sasa nikawaambia, jamani, hatuwezi tukasema tunataka kushika dola wakati kazi yetu ni kupambana na polisi na usalama wa taifa. Hebu tufanye siasa, tupambane na CCM. Hilo hakuna anayelisikia. Wao wanapambana na polisi. Sasa utashindana na polisi mtu ambaye kazi yake amekabidhiwa rungu na silaha? Kwa hiyo nikaona kwamba vile vyama ambavyo tunavitaka mpaka sasa, hata sisi wana CCM, mimi leo ni CCM, bado tunataka tuwe na upinzani lakini credible. Upinzani wenye hadhi, wenye kutetea maslahi ya umma, si maslahi binafsi. Upinzani ambao si harakati, uwe ni wa siasa. Tunajenga hoja, tunafuata itikadi, tunakwenda nayo mpaka wananchi wanatukubali kwamba hiki nacho ni chama, hiki ni chama, hiki nacho ni chama. Tunakwenda kama wanavyokwenda wenzetu. Ukienda Uingereza, ukienda Ujerumani, ukienda wapi, hata nchi za Kiafrika sasa nyingi zimeanza, wakina Ghana, wakina nani. Sasa kuna vyama viwili ambavyo vinashindana, lakini kwa siasa na kwa kujenga maslahi, kwa kulinda maslahi ya wananchi wao. Kwa hiyo baada ya kuhangaika na hawa jamaa zangu, nikaona kwa kweli ninabeba maji kwa gunia. Ukibeba maji kwa gunia utaloana mgongo tu, ndio faida utakayopata, lakini maji hutayafikisha popote. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hayo nilipoamua kutoka, nilitangaza kwamba sitakuwa kwenye chama chochote kwa sasa. Lakini mimi kama nilivyosema ni mwanasiasa, ndio kazi niliyoifanya maisha yangu yote. Nikasema kukaa nako, hata umekaa hewani hewani tu unaning'inia, na yenyewe pia mwishowe utakuwa una mawazo. Mimi mtu nimekuwa waziri mkuu miaka 10, nimekuwa waziri miaka kadhaa, lakini nimekuwa kwenye chama uongozi miaka mingi sana. Pia nitakuwa sitendi haki kama nitajikalia tu mahali, siwezi kutoa ushauri ama mchango wangu katika taifa langu. Sasa huwezi kuwa unatoa mchango tu kila siku, unaonekana wewe labda unashambulia tu au unafanya nini, lakini huna mahali pa kutolea mchango. Na ukiutoa tu barabarani kila mtu anakudharau. Sasa nikaona mimi si wa hadhi ya kufika kwenye kudharauliwa. Kwa hiyo nikasema mimi ngoja nirudi kwenye chama changu kilichonilea, kilichonikuza, nikafikia pale ambapo leo ninaweza nikaringa kwamba nina mchango kwa taifa hili, nirudi huko ili niendelee sasa kusaidiana na wanachama wenzangu na wananchi wengine kukijenga chama chetu na kujenga nchi yetu. CCM hoye! CCM hoye! Kwa hiyo bila kuwapotezea muda wenu wa kikao, nimerudi kwa sababu hiyo.
Matumaini niliyokuwa nimeyategemea kule ya kuweza kusaidia nchi tu, mimi wala shida yangu haikuwa upinzani, ilikuwa ni nchi. Mimi ni mzalendo sana na uzalendo wangu wala huwezi kuutilia shaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia mbele sana katika kwa maana ya nchi. Sasa ili mradi imeshindikana, basi nije sasa huku tujenge chama chetu, lakini tujenge nchi yetu. Kama kuna vidosari vya hapa na pale, angalau na mimi niwe na mahali pa kusemea. Ni washauri hawa wakubwa kwamba katibu mkuu, labda tungeenda hivi ingetusaidia zaidi kuliko hivi. Mwenyekiti, labda ingekuwa hivi na hivi. Kwa hiyo naona kwamba nikiwa ndani ya chama ninayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa mchango wangu kwa taifa hili. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mnipokee. Mnipokee, na ninaahidi, katibu mkuu, naomba ufikishe ujumbe wangu kwa mwenyekiti. Ninaahidi kushirikiana kwa moyo mkunjufu. Mimi Watanzania wengi wananijua, huwa sina unafiki. Kama kuna jambo nalisema, kama halipo nalisema, penye kupongeza nitapongeza, kama kuna mahali pa kusahihishana tutaelezana, lakini naahidi tutashirikiana katika chama hiki na tutasaidiana na kushirikiana katika kujenga nchi yetu kwa nafasi yoyote au kazi yoyote au mahali popote ambapo mnadhani ninaweza nikawa wa msaada. Asanteni sana kwa
Inaeleza kwamba nguvu na uwezo wa chama chetu unategemea mambo matatu. Kwanza, umoja wetu. Pili, fikra za chama chetu. Tatu, kukubalika kwa chama chetu na umma. Na katiba inatupa wajibu kwamba mambo hayo matatu tunawajibika, sio hiari, tunawajibika kuyalinda. Kwa hiyo ujio wa ndugu Sumaye ndani ya CCM ni kutuongezea nguvu na uwezo wa kuendelea kuwa chama cha uongozi katika nchi yetu. Sitaki kusema mengi zaidi ya kuwaomba mumpokee, na bahati nzuri alikuwa ananiambia yeye tawi lake hasa alipopata kadi ni makao makuu ya chama Dodoma, tawi la makao makuu. Kwa hiyo wala hahitaji kwenda Hanang' kwa mujibu wa katiba yetu. Wakati mwafaka tutapanga, na Dodoma ni ngome ya chama chetu, watakupokea kwa kishindo wanachama wenzako. Na chama chetu ni cha kitaifa. Unaweza ukawa umezaliwa Hanang' ukajiunga ukiwa Karagwe, ukajiunga ukiwa Mtwara, ukiwa Loliondo, ukawa Pemba. Chama hiki ni chama cha kitaifa, sio chama cha uchaguzi kama vyama vingine ninavyoviona. Nifurahishwa sana kukupokea, na heshima hii nitaiwasilisha mbele ya kikao cha kamati kuu Jumatano ya wiki hii.